Lakini Bwana, neno hili nasikitika kulisema. Oh, nasikitika kuliomba kwako. Ninasikitika kulisema kwa ulimwengu. Katika maombi haya na katika sala yangu inayopaa kama uvumba, ninasikitika kuyasema haya. Aliye dhaifu miongoni mwenu, enyi wanadamu, sikieni, nawe shujaa. Naam, atakuwa shujaa kuliko Daudi. Aliye dhaifu miongoni mwenu, aliye dhaifu wa mwisho kabisa, atakuwa shujaa kuliko Daudi. Mnisikie wana wa Mungu, silele mama mbinguni kwenda silele mama, kumtumikia Bwana silele mama. Enyi mashujaa wake, inukeni tuitende kazi yake. Enyi watu mahodari, inukeni tuitende kazi yake. Enyi mlio mashujaa wa imani, msikate tamaa wala msiogope. Bwana ameona vyema kuwapa ule ufalme. Pengine Mungu ameona, aliona pengine tungepoteza milioni zaidi ya 50 kuandaa kongamano Dar es Salaam kwa watu wasiosikia. Ameona bora hizo fedha zigeuzie kutengeneza mahema na kununua vyombo vya injili vya huduma hii. Geukeni msikate tamaa. Geukeni msikate tamaa. Jivikeni moyo wa utayari kila mnapoisikia sauti ya Bwana. Msinungunike kusema tumechoka. Msiwe kama wale walioangamiza jangwani, ambao neno la Mungu halikuchanganyikana na imani ndani yao. Waliolisikia wakadharau maagizo ya Musa, wakamdharau Mungu, wakafa jangwani. Msinungunike, najua mmetoa sana sadaka, lakini msichoke, endeleeni kutoa tu. Dunia inapita na mambo yaliyomo. Endeleeni kutoa tu, msichoke. Siku moja mtanikumbuka kwamba niliwaambia. Mtakumbuka kwamba nilisema na ninyi. Mtakumbuka kwamba niliwaambia. Pengine mtakumbuka mkiwa kuzimu. Pengine mtakumbuka mkiwa jehanamu. Msikumbuka mkiwa huko. Basi kumbukeni mkiwa mnavikwa taji mbele za Baba. Pengine mtakumbuka mkiwa mbele ya kiti cha enzi mnahojiwa, kwa nini hamkufanya kazi kwa wakati? Enyi mashujaa wake, inukeni kama mtu mmoja, tuitende kazi. Mtajibu nini siku ya mwisho msipoifanya kazi kwa utayari wa mioyoni mwenu? Mtajibu nini? Mtajibu nini? Msije kuzikumbuka nyakati hizi mkiwa katika taabu. Msije kuzikumbuka nyakati hizi ikiwa vita ya Harmagedoni iko mbele yetu. Mnaona vita ya Israeli na Hamas haikomi. Hii ni maandalizi ya Harmagedon. Baadaye itakuja vita ya Gogu na Magogu. Baada ya mpinga Kristo inakuja vita ya Gogu na Magogu. Tumikieni Bwana. Mnaona watoto walivyokufa kwa vita huko Israeli, huko Gaza, watoto wamekufa, hawana makazi. Watu wanawake hawakimbia, hawana makazi. Kila siku wanahama tu. Nyumba zao walizokuwa wanakaza magorofa hazipo tena, magari yao yamepigwa mabomu. Usijivunie magari yako wala mali yako. Mpe Bwana kabla mabaya hayajakufika. Mpe Bwana magari kwa ajili ya Injili. Mpe Bwana mahema kwa ajili ya Injili. Mwingine ajitokeze aseme mimi natengeneza hema moja, mwingine na mimi natengeneza hema lingine. Tengeneza tu, tuwe na mahema mengi, tuweke na lifuso, ni lori likubwa la kubeba. Twende tukaihubiri Injili. Tusiwaachie Freemasoni uwanja wa madhabahu ya Bwana duniani, wao ndio wakajitamba. Tusiwaachie wakaudhirisha Uovu wa shetani kwamba ndio ana hela, shetani anatamba mjini. Kuweni na wivu wa Bwana enyi watu wake. Kuweni na wivu wa Bwana, msiwaachie mabali wajenge madhabahu ndio zionekane kubwa mjini. Msiwaachie mabali waandae mikutano mikubwa ya kusema tunaponya watu, kumbe wanawadanganya. Msiwaachie Dodoma, msiwaachie Arusha, msiwaachie manabii wa uongo Dar es Salaam, msiwaachie manabii wa uongo Arusha, msiwaachie manabii wa uongo Dodoma, msiwaachie manabii wa uongo Morogoro, msiwaachie manabii wa uongo Mwanza, msiwaachie wakaitawala Mbeya, msiwaachie manabii wa uongo wakatawala Tabora, wakaitawala Kigoma, wakatawala Njombe, wakatawala Arusha, wakatawala Kilimanjaro, wakatawala Tanga. Msiwaachie. Sanduku la agano liko tayari, injili ya uamsho iko tayari kwenda kuzipindua madhabahu zote za uovu kwa ukubwa wa utukufu wake. Ikiwa mko tayari, basi twendeni tukamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu ambaye anatuwezesha kulibeba kusudi lake lililo gumu na zito, lakini yeye amelifanya kusudi hili kuwa jepesi. Maana anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi kweli kweli. Mzigo wa Bwana sio mzito, hata ukasema umechoka kubeba mabegani. Ni mwepesi na nira yake ni laini. Kwenye maono ya juzi kuamkia jana, ambayo Bwana alinichukua na kunionyesha msimu huu wa ukamilifu wa saba, namna ninavyopaswa kuenenda na kutembea na kuisikia sauti yake. Kumbuka niliwahi kuambia huko nyuma, huduma hii huwezi ukakalili wala ukashika mifumo. Ni kanisa la Mungu, familia. Huduma hii ni kuwakusanya watoto wa Mungu, kanisa, familia. Kwa hiyo ninawakumbusha tu kidogo kwamba mwenendo wa huduma hii ni kusikia sauti ya Mungu, ndipo unatekeleza kile ulichokisikia. Wale mnaokumbuka Bwana aliponiambia juu ya njaa ya miaka 3 inayokuja, nami nikaona ya kwamba Bwana, haya maono ni mazito na maelezo unayonipa na maneno unayonipa ni mazito juu ya Tanzania na Afrika na dunia nzima kwa habari ya njaa. Watoto wetu watakuwa wapi? Jua likiwaka, mvua ikaacha kunyesha, au mvua ikinyesha ikachukua chakula chote, nchi ikajaa maji kama ilivyofanya sasa. Bwana, itakuwaje? Sijawaambia watu wangu, bado sijahubiri injili ya uamsho. Bwana akaniambia, hiyo njaa ndiyo itakayokutambulisha wewe, na kwamba nimekuweka na nimekupenda, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, na kwamba nimekupenda, uniletee kanisa langu. Ndiyo maana hiyo njaa itakula watu, ili niitambulishe huduma niliyoweka ndani yako na unabii niliyokuwekea na huduma ya matengenezo ya kanisa la siku za mwisho. Ndiyo maana nikawaambia, ikanigharimu kurudi barazani kwa Bwana kutaka rehema na neema ili Bwana atuongezee muda. Naye Bwana akaniambia, kama una hoja ya kusema, sema, maana tumekupa nafasi nyingine ya kuongea. Niliwashuhudia hayo, nikawaambia, Bwana, yale ulioniambia mwaka jana yote yametimia mwaka huu. Mapigo na vilio, watu wamekufa kwa maji. Wengine walisema, we Mwalimu Tengwa unatudanganya, toa ujinga wako. Mungu hawezi kugarikisha dunia kwa maji tena.
Hata mimi Bwana hakuniambia kwamba anagharikisha dunia kwa maji, ila aliniambia atapiga mahali mahali. Maana yake atapiga mahali mahali. Dunia yote italia, hakuna nchi ambayo haitaomboleza. Mapigo mazito, maji yatafurika miji, miji imejaa maji, miji mikubwa kama majimbo kadha wa kadha huko nchini Urusi, huko Dubai, huko Oman, huko mafuriko yaliyoua watu South Africa, watu wamekufa kwa maji. Brazil watu wamekufa wengi kwa vimbunga na maji. Yote niliyasema kwenye unabii wangu mwaka jana, nikiwaonyesha namna Bwana alivyonituma kwamba nisemalo mimi si kwamba latoka kwangu mwenyewe. Kila neno linatoka kwa Bwana. Sijawahi kupunguza wala kuongeza. Kwa hiyo nataka niwaeleze sasa, kama nilivyokwisha kuwaeleza hapo nyuma na yakatukia, na nikasema tunayo miaka 7. Dunia inakwenda kupitia miaka 7 ya mabadiliko, ambayo katika mabadiliko hayo Injili ya Uamsho imeachiliwa ili na yenyewe iachie mabadiliko, ili wale wa Mungu waweze kuyapokea mabadiliko na kuipokea roho ya uamsho na nguvu zake, na roho wa Bwana na nguvu zake, ili waweze kustahimili katika mabadiliko ya msimu unaokuja. Maana nimekwambia mapigo yanayoendelea kwa miaka 7 haijawahi kutokea. Ndio maana sasa msimu unaoingia pamoja, siwezi tena kusema wala Roho wa Bwana hajaniambia tabiri juu ya mvua itanyesha na mafuriko. Hapana, ameniambia njaa. Lakini haimaanishi kwamba Bwana hakutimiza lile alilolisema, na bado yako mengine, lakini tumezunguka kumuomba yeye. Ndio maana unaona baadhi ya miji tuko salama, ndio maana unaona mikoa mingine iko salama. Mungu amefanya akasema, japokuwa Mwalimu Tengwa nimekusikia maombi yako. Bwana akaniambia, nimekusikia Tengwa maombi yako ulioyazunguka mkoa kwa mkoa na watu na waliokubali kukufuata, nimewasikia maombi yao. Lakini haimaanishi kwamba sitapiga kabisa. Ndio maana nimepiga baadhi ya mikoa ili kudhihirisha kwamba mimi nilisema. Watu wamekufa mkoani Morogoro kwa maji. Watu wamekufa Dar es Salaam, watu wamekufa Dodoma, watu wamekufa Hanang, watu wamekufa huko Mwanza. Ziwa limesogea nchi kavu kwenye makazi ya watu. Laiti wangelijua ni aliyasema mambo haya mwaka jana, wangelitubu, wangelitoka. Pengine hata viongozi wa dola wangelitoka. Wakasema tumlilie Mungu, maana mwalimu ametangaza toba nchi nzima. Watu walie mahali mahali, kila mkoa waomboleze. Naomboleza tu mkiwa watano, mkiwa 10 kwa ajili ya mkoa mlionao. Nikiwa Serena Hoteli juzi, wiki 2 zimepita, kama sio 2 wiki 3. Tukiwa Serena Hoteli ule mwezi wa 4, nikiongea na press conference, nikawaambia jihadharini nafsi zenu juu ya Tanzania na juu ya Mama Samia kumnenea mabaya, maana amewekwa na Mungu ili kuzitimiza nyakati hizi. Kwa hiyo mnisikilize. Nikawaonya Watanzania nikasema, duniani inakuja mvua moja, katika dunia nzima itapiga mvua moja ambayo haijawahi kupiga.
Kama tusipojitoa kuomba, iko mvua moja inakuja ambayo haijawahi kunyesha. Kama tusipoomba tarehe 28, narudia tena, iko mvua moja imebaki ambayo hakuna mtu atakayetoka nje. Inakuja kwa taifa la Tanzania na ulimwengu mzima. Itanyesha mvua ambayo hakuna mtu atakayetoka nje kama tusipojitoa kumlilia Mungu. Nazungumza tena nikitatua maswali ya miezi inayokuja. Mungu awabariki. Amen.
Watu wakafikiri. Nikawaambia twendeni kwenye maombi tarehe 28 mwezi wa 4 pale Suma JKT. Wengine hawakuja, walikuja wale wana maombi ambao niko nao siku zote, na wengine wachache wenye hofu ya Mungu, waliokuwa wananifuata kwa tamaa zao za kutaka vyeo na kutaka heshima ya kuonekana kwa wanadamu, wamerudi nyuma. Na Bwana akaniambia, wala usiwafuate wala usiwabembeleze. Mimi ni Mungu niliyekufa msalabani kwa ajili ya watu wote. Lakini si kila mtu nilimwambia nifuate, bali yule ambaye ataichukia nafsi yake, ambaye atajikana mwenyewe, akiisha kuyafanya ya kwanza. Kujikana yeye mwenyewe ni hatua ya mwisho. Lakini ya kwanza, mtu anayependa baba au mama au kaka au dada au mke au mume au watoto anistahili. Anayetaka kunifuata binafsi ajitwike msalaba wake. Lakini anajitwika msalaba akiwa ameshajikana mwenyewe. Ajikane mwenyewe kisha ajitwike msalaba anifuate. Lakini leo watu wanataka kwenda kwa Yesu wawe wanafunzi wake, huku hilo neno wakilipuuza, wakifikiri wataweza. Ndio maana inafika mahali wanaishia njiani. Alafu watu wanamuuliza Mwalimu Tengwa, tunaendaje? Unaendaje? Unauliza swali, unaendaje ndio nini? Hivyo maana ni Yesu huyo huyo ndiye aliyesema mtu asiyeacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ndiye aliyesema mtu apendaye baba au mama au mke au watoto au ndugu waume au ndugu wake hanistahili. Sasa mimi nitawezaje kukwambia unastahili tu, wakati Yesu ameshasema tayari vigezo vyake ni hivyo? Kwa hiyo utaona ilivyo ngumu. Basi naliwaambia Serena Hoteli pale kabla barabara za Lindi na Mtwara zijakatika, kimbunga kilipiga kikaleta bahari nchi kavu, mvua zikanyesha nyingi, barabara zikakatika. Mnataka yatokee nini ndugu zangu? Mnataka nini kitokee ndipo msadiki? Mnataka barabara ya Dar es Salaam Dodoma ifungwe, ikombwe na madaraja yote yaende na maji, msisafiri? Au mnataka ndege zote zilizo angani zianguke chini, ziende baharini? Au mnataka ardhi itoke chini ije juu, liwe anga, ardhi itoke ikae juu, alafu juu paende chini? Au mnataka kitu gani ndipo mrudie Bwana? Sasa nimekwisha kuwaonya mbele juu ya mapigo yanayoendelea. Msisubiri kulalamika nauli kupanda, kwa mabarabara kuvunjika, magari yakazunguka. Maana liko tukio linakwenda kutokea miezi miwili hii, huu wa 5 na wa 6, ambapo mtastaajabu jua linawaka, ghafla mtaiona mvua ambayo mjawahi kuiona, mkiwa mmejisahau. Itanyesha kwa ukubwa wake. Hiyo iliyopiga ilikuwa inatanguliza tu salamu za toba. Msipotubu na kugeuka kuifuata injili ya uamsho na kusema Bwana yuko anaishi duniani, tumfuate yeye, tukatende mema na tukamtumikie kwa moyo wa kweli, tukakipokee kitabu kilichobeba injili ya uamsho. Mpaka leo nina volume ya 13. Mungu akanambia, nyamaza, hawa watu hawana masikio. Nyamaza mpaka nitakapokuruhusu tena, andika tu kitabu. Unaona? Mpaka mahali inafika nazuiliwa. Haya, nilianza, Bwana akanambia zunguka mkoa kwa mkoa, ukanyage mkoa, pengine nitaurehemu huo mkoa utakao ukanyaga. Nimefika baadhi ya mikoa tumezunguka. Bwana akanambia rudi Dar es Salaam. Kwa nini? Maana yake amenikatisha safari. Kwa nini? Watu wamegoma. Bwana akasema kwa dharau hizi walizo nazo, acha nipige. Kwa hiyo yako mambo Mungu amenielekeza mazito makubwa, nitakavyozunguka kuihubiri injili hii ulimwengu mzima, nikianza na nchi yangu ya Agano Tanzania, ambapo nilipewa kitabu chenye kurasa 7, na katika kitabu chenye kurasa 7 nimekwisha kuzihubiri 4 tu. Muda hautoshi, bado kurasa 3 sijaziachilia. Wakati huo huo unapaswa uwatengeneze watendakazi, wakati huo huo uwatengeneze wana maombi, waombolezao, waombolezaji, wamlilie Bwana. Wakati huo huo walio karibu na wewe wanakuumiza moyo, unasema twende tu.
Wanaokuzunguka kila mmoja anatafuta faida yake na matakwa yake mwenyewe. Inaumiza, inaliza. Na ukumbuke kwamba tunapozunguka mkoa kwa mkoa namna hii, tunazuia damu kumwagika. Wakati wa uchaguzi naliwaambia, wakati tunaanza ile phase 1 ya kuzunguka mkoa kwa mkoa, naliwaambia juu ya damu kumwagika. Angalia siasa za sasa zilivyo. Angalia siasa kama hizi hazijawahi kutokea. Mjihadhari enyi wa Tanzania, damu inakwenda kumwagia kwenye uchaguzi. Tusipomlilia Mungu na kuzivunja madhabahu za mashetani za uchongezi na uchochezi na ubaguzi, damu inakwenda kumwagika. Tusibaguane wa Tanzania. Tanzania visiwani na Tanzania bara, tusibaguane. Nataka kuambia, mbegu ya shetani inaleta fitina. Unapoona namna hiyo, maana yake fitina inapandwa, mbegu ya fitina inapandwa. Usikubali Tanzania damu kumwagika kwako. Watanzania mnisikie, msikubali damu imwagike wakati wa uchaguzi. Kubalini sasa twende mkoa kwa mkoa kuzunguka kuitangaza amani ya nchi. Tuitangaze amani, maana siasa zinazopigwa sasa ni za uchochezi. Msikubali kuingia kwenye makundi ya uchochezi ya kuwabagua Wazanzibari na kuwabagua Watanzania bara. Msikubali. Msikubali kuitwa Watanganyika na wengine kuitwa Wazanzibari. Sikiliza, usikubali. Mungu aliruhusu nchi hii kwa hivi. Usikubali. Mtamwaga damu, mtaua watoto wenu, mtaua wake zenu. Msikubali. Watu wachache wanaweza kukufa kuwafanya damu ikamwagika bure na mkaleta historia mbaya kwenye nchi hii. Kumbuka hii ni nchi ya agano. Msiruhusu wa Tanzania damu imwagike kwa vyovyote. Msiruhusu damu imwagike kwa vyovyote. Msikubali kupokea mambo ya mashindano wala siasa za ubaguzi. Ni mbaya mno. Msikubali kubagua Wazanzibari, wala nyinyi Watanganyika msikubali kupewa ubaguzi. Sisi ni kitu kimoja. Kubalini kwamba sisi wote ni Watanzania. Tanganyika na Zanzibar tukaungana tukawa Tanzania. Ni Tanzania inajulikana hivyo. Bwana aliponiambia ni nchi yangu ya agano, hakuniambia Tanganyika, aliniambia Tanzania ni nchi yangu ya agano, akimaanisha ni yote, kanda wa visiwani na bara, ukanda wa visiwani na bara ni nchi yake. Kwa hiyo tunapozunguka mkoa kwa mkoa, tunatangaza amani, kuiombea nchi na kupinga ubaguzi wa kidini, kisiasa, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa matabaka. Haufai kubaguana kwa sababu ninyi ni watabaka hili, hawa ni watabaka hili, hawa ni Waunguja, hawa ni Wazanzibari, hawa ni Watanzania, hawa ni Wapemba, hawa ni Wagogo, hawa ni Wanyakyusa. Hapana, ni dhambi mbaya. Kubalini, tumepewa neema na Mungu. Tanzania kusimama, tumechaguliwa na Mungu. Tanzania tumechaguliwa na Mungu kuwa nchi ya agano, tumechaguliwa na Mungu. Msiwakubali wanasiasa wanaoleta fitina ili kumwaga damu. Sikiliza, mtaupata uhuru kwa damu. Uhuru gani utawasaidia huo? Msikubali, tumeshakuwa huru katika Yesu. Inatosha kuwa huru kwa Yesu. Tumetosha kuwa huru kwa Yesu. Miaka yetu ni 70, tukiwa na nguvu 80 tunakufa. Hii nchi, dunia hii mtaiacha. Msigombanie dunia wala ardhi, msigombane kwa ajili ya ardhi, wala msifanye mauaji makabila. Leo kesi za ardhi ni nyingi mno. Msiuane enyi watu, enyi watu wa jamii za wakulima na wafugaji, enyi watu wa jamii mbalimbali wa familia, msigombanie ardhi hata mkauana. Bwana asema hivi, atawakataa na kuwakatilia mbali kama nchi itamwaga damu. Narudia tena, twendeni mkoa kwa mkoa tukieneza kampeni ya Injili ya Uamsho itakayotangaza amani na kuzuia mauaji kwenye uchaguzi wa mwaka huu wenye viti wa mtaa, pamoja na uchaguzi wa mwaka kesho wa Urais na wabunge. Kwa hiyo mwaka huu kuanzia mwezi wa 10 ni uchaguzi wa wenyeviti wa mtaa, sikiliza, na madiwani. Mwaka kesho ni wabunge pamoja na rais. Tusikubali kwa namna yote kuruhusu damu kumwagika wala kujaa hasira za uchochezi, maana ndio hali ambayo Bwana alionyesha upanga na unapita, damu zinamwagika. Bwana akaniambia simama kwa ajili ya nchi yako ili damu zisimwagike, damu isimwagike. Na wasi kwa jina la Bwana, tunapoendelea namna hii kusikia na kusikia, sikiliza na kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza, ili kuzuia maafa katika nchi yetu na damu kumwagika. Basi Bwana kama alivyonisitisha ile safari ya kuhubiri injili ya uamsho kwenye volumes, tukaishia 13, akanambia tengeneza maeneo haya. Nikaanza kuyashughulikia maeneo ambayo nilikuwa nikiyatengeneza. Nyinyi wenyewe mmesikia mahubiri yalikuwa yakija na mafundisho na mafunuo yakija kwenu, Mungu akisema na ninyi kana kwamba ni watoto wake wapendwa wapendao, lakini mmekaidi. Sasa yako mapigo yanakuja. Nilipoiona injili ya uamsho imeenea duniani kote kwenye maono hayo, imekwenda kijiji hadi kijiji, nikasema Bwana, huu ndio msimu wa kuinuka mimi kwenda mkoa kwa mkoa. Bwana akanipa maelekezo, akaniambia tengeneza mahema, tengeneza mahema. Hivi ninavyoongea na wewe tayari mafundi wako kazini. Ninatengeneza mahema sio kwa sababu ya kulala. Baadhi wengine viongozi naliwaambia, maana ufahamu wao na imani yao pia pengine ni ndogo, lakini acha nikwambie, imani yangu imepanda kiasi cha ajabu baada ya kukutana na Mungu siku ya juzi tena kwa maono mazito na kunielekeza. Bwana akaniambia, panua hema yako maana utaenea sana. Tengeneza mahema ya kutia uvuli wakati wa jua kali, maana baada ya hiyo mvua kunyesha itabeba nyumba na makazi ya watu na barabara zitasombwa na maji. Magari yatapaki hayatakwenda, malori hayatasafiri, watoto hawatakwenda shule. Ni mvua kubwa. Wafanya biashara hawatauza tena, maduka yao yatakwenda na maji. Ninawaambia mapema na kuwaonya, hiyo mvua itanyesha katikati ya msimu wa jua kali. Moja tu inakuja ya nguvu ili kuitambulisha huduma ya uamsho. Baadaye njaa kali inaanza. Kumbuka ni miaka mitatu njaa inakuja kuanzia mwaka 2027. Bwana akaniambia, waambie watu wako wahifadhi chakula, lakini watu hawasikii. Wengine wanataka kuja kwenye huduma wajipatie nafasi tu ya kutambulikana kiheshima, sio kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo hata nilipotangaza juu ya kuhifadhi chakula watu hawanielewi. Niliwaambia wana wa Sayuni, mlima wa Mungu, na wale waombaji, nikasema nchi nzima kusanyeni chakula tuweke katika ghala kwa ajili ya nyakati za taabu zijazo. Hakuna aliyesikia. Watu nikawa kama nichezae machoni pa watu. Ndivyo zilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora. Watu walikuwa wakisikia. Nuhu aliwaambia wakati wa gharika, akawa kama achezae mbele yao. Lutu aliwaambia wakati wa Sodoma na Gomora, akawa kama mtu achezae mbele yao. Mwalimu Tengwa awaambia watu walioko duniani nyakati za karne hii ya 21, yako mambo mazito yanaendelea kutokea. Njaa inakuja, na kabla hiyo njaa, mwaka huu mwezi huu wa 5 na wa 6 hapa katikati, nimekwambia inakwenda kutokea mvua kubwa ambayo barabara zitakatika, magorofa yatajaa maji, majengo ya watu yatafurika, watoto watakwenda na maji, wamama watakufa. Maana itakuwa ni mvua ya ghafla. Itawakuta wafanyabiashara sokoni, watakwenda na maji. Itayakuta magari yamepaki yanasubiri abiria stendi, yatakwenda na maji. Kwa hiyo nini kifanyike? Ndio nazungumza, bado Mungu anatoa rehema na neema ili yasitokee kwa maafa makubwa. Tumlilie Mungu, tumfanyie kazi. Bwana ameniambia tengeneza mahema, na nimeanza kutengeneza mahema tarehe ya jana, tarehe ya 16. Nimeanza tarehe 16 kuandaa mahema kwa ajili ya kuzunguka kwa namna yake. Ni injili ya kwenda mkoa kwa mkoa, lakini si kwa namna ile ya kwanza niliyotoka nayo. Ile namna ya kwanza watu wamekataa.
Kuzivunja madhabahu zao. Mimi nazunguka navunja, wao wanadhihaki. Wengine wanauliza tutakwendaje? Tunakusanyikaje? Tunafanyaje? Bwana akanambia nakwenda kuwaleta watu, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Tengeneza mahema na timu yako utakayokuwa nayo kwenye mahema hayo makubwa yatatia uvuli, watu wataketi kwa ajili ya kulisikia injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho na kuandaa wateule kwa ajili ya unyakuo, sambamba na kusikia maelekezo niliyopewa na Bwana kwenye kitabu kilichobeba volumes, kitabu cha Injili ya mabadiliko ya uamsho ya siku za mwisho, na kile kitabu kinachohusu Tanzania. Kwa hiyo nitaongea pole pole nikiwa sina haraka ya kukimbia kimbia. Kwa hiyo Bwana akanambia niandae mahema mengi yatakayobeba zaidi ya watu 1000, 2000, 3000. Tutasafiri nayo. Na Bwana ameniambia atanipa gari kubwa kwa ajili ya kubeba hayo mahema, na tutakwenda na vyombo vyetu, tutanunua vyombo. Bwana ameniambia ataleta vyombo kwa ajili ya injili hiyo. Kwa hiyo ni kazi kubwa iko mbele yangu, na nimekwisha kuiandaa tayari kwa imani. Nimekwisha kuwaleta mafundi tayari, na tumenunua vyuma siku ya jana vingi sana kwa ajili ya mahema hayo. Wengine hawajui, wanajua ni ya kwenda kulalia, ni ya injili. Watu wakae kwenye uvuli wakati wa jua, ili niwafundishe masaa 10, masaa 5 mfululizo, pengine masikio yao yatazibuka. Kwa hiyo Bwana akasema, jinsi ninavyoendelea kuachilia mafundisho na maelekezo yangu ni ili kuacha hukumu. Watakaosikia watasikia, watakaoelewa wataelewa. Kuna wengine wanasema, hii mimi ningeenda kwenye kongamano, sasa tunaketi juani tu, mwalimu anapita siku moja kila mkoa na sisi tunamkosa. Sasa sikiliza, nitakaa zaidi ya siku 5 kila mkoa, wala sina haraka, maana kuna miaka 3 ya kuyasema haya. Kuna miaka 3 ya kuyasema, na baada ya hii miaka 3 njaa inaanza. Kwa hiyo nitasema polepole kila mkoa ili kuweka ushahidi, na nikizivunja madhabahu za ushoga na ulawiti na ukatili unaofanyika kwa watoto wanaobakwa, wanalawitiwa na kunyongwa. Kwa hiyo nitapita hivyo nikiwa na timu yangu iliyojidhiri, isiyoniletea taabu wala masikitiko. Bwana ameahidi kuwaua njiani wale wote wanaoisumbua madhabahu ya uamsho na wanaomsumbua mpaka mafuta wake, wanaomletea shida. Bwana ameahidi kuwaua jangwani. Ameahidi kuwaua jangwani wote wanaolisumbua sanduku la agano na kulikawilisha na kulichelewesha, wanaosumbua wawe vijana au wanawake, wanaume au watoto, kwa namna zao katika utumishi huu, wote wanaolisumbua sanduku la agano na injili hii na sanduku lake na kulitaabisha, wasiofuata maelekezo, wabishi, watafiti wa mambo, wenye mambo ya mwili yasiyo ya kiroho, watendao kwa unafiki, wenye hila mioyoni. Bwana ameahidi kuwaua jangwani. Atawaua jangwani. Jangwani maana yake nini? Atawaondolea kile kinara mkiwa mnakuja kwa hali hiyo. Kwa hiyo mtabaki kama makopo, atawatupa mbali. Mtaiona injili ya uamsho inakwenda hiyo, inapenya, lakini ninyi hamko nayo. Kwa hiyo safari ya mkoa kwa mkoa inaendelea, na ilikuwa nifanye kongamano kubwa katika mji wa Dar es Salaam. Nilikuwa nimekwisha kuandaa program zote na kila kitu. Bwana aliponijia siku ya juzi ya tarehe 16, katika hayo maono aliyonionyesha, akaniambia sitisha, usiendelee. Nilikuwa nikiandaa waimbaji wamegoma. Nimetumia gharama kubwa. Bwana alisema nimekuja na gharama kubwa ya uamsho ili niwakusanye waimbaji watakaoimba kwa roho. Nikalia, nikapiga kelele. Nilikuwa sableni kwangu, nikapiga kelele, nikalia kwa yale maombi kwa zile nguvu zilizonishukia. Na Bwana akanambia, kwa uamsho huu wa waimbaji, kusanya waimbaji Tanzania yote, utengeneze the Tanzania Explosion of Praise.
Kwa roho, nikiwa nalia na waongea na waimbaji, nimefurika, nikatoa unabii, nikaanguka chini, nikagalagala, nikasimama, machozi yananitoka, nikajaa roho, nikitoa unabii nikiwaambia waimbaji, mko wapi? Mnaoimba kwa roho ambao Bwana aliwaandaa, mko wapi? Wananiangalia tu, wananishangaa, hawaelewi. Nikawapa semina, nikawapa maelekezo ya Bwana aliyoniambia, huku machozi yakinitoka. Nikasema msimu ukiwapita, umewapita, hautarudi tena. Nimeongea nao waimbaji siku wiki tatu, hawanielewi. Ilikuwa niwatambulishe kwenye kongamano kwamba hawa ndio the Tanzania Explosion of Praise duniani. Hawanielewi. Wengine nawapigia simu wanasema tuko kwenye msiba, tuko kwenye kikao cha msiba. Yani wasinisikilize mimi, wanasema wako kwenye kikao cha msiba cha mtu aliyekufa. Waacheni wafu wawazike wafu wao, ninyi njooni mnifuate. Mungu anapoachilia maelekezo juu ya watendakazi, watendakazi wanasema tuko kwenye vikao vya msiba, tunajadili jinsi ya kuzika, tumzikie Tabora au tumzikie Mwanza. Watu wanajadili vikao vya msiba, wakati agano linataka watu ili na wao wakifa waende mbinguni. Wao wanatengenezwa ili waende, wakati huo wanawazika wanaokwenda kuzimu. Ni aibu kubwa mbaya, aibu mbele ya sanduku la agano ni aibu kubwa, ni mambo ya kusikitisha. Niliwaita waimbaji, nilisema nao kwa nguvu za Roho, nimelia machozi yangu yameniondoka sakafuni, Roho wa Mungu akinitaharakisha, wingu limenifuchukia. Mimi sikupenda. Watu wa nyumbani mle ninaokaa nao walilia wote, wote walifurika Roho, wote walipaza sauti, wakapiga yowe, wakasema Yesu ametushukia. Lakini baadaye watu wamedhihaki, wamelialifu lile sanduku na lile agano na lile wingu. Watakufa jangwani, hawatafika Kanaani, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa wameutupa nje utukufu wa Mungu, wakadharau makusudi yake, wakafanya kwa uchache, wala hawakupiga kelele, wala hawakumwacha Bwana aseme ndani yao. Wakamzuia walipotaka kwenye vikao, wakasema wanajadili vikao vya misiba, wakaacha kumsikia Bwana aliyewatengeneza kuwa wana wa Asafu, waimbaji na waombolezaji. Wakakataa machozi yao yasitoke, wakajaa aibu. Nikawaambia, imbeni kila asubuhi na jioni, mpige kelele barabarani. Huu ni uamsho, hauna staili moja ya kulia, unalia tu kwa vyovyote barabarani, hata kama ni kuweka mikono unaweka barabarani huku unalia. Lakini nilipomaliza kuongea nao wanajinamia, wanasema sisi ni waasi, sisi tumezaliwa hali katika nyumba za utumwa, na baba zetu walitutia jela za utumwa, hatuwezi kubadilika, maana tumezibeba madhabahu za mababu na mabibi. Unataka kutufanya kuwa sisi watu wa juu wakati sisi ni wa chini? Wewe ni nani utunyanyue sisi? Sisi ni wa shimoni Bwana. Wananena mioyoni mwao, wao ni watu wa shimoni, hawashiki maelekezo. Basi Bwana akaniambia siku ya jana nikiwa niko mjini, nimejaa roho, ninafanya manunuzi ya kununua vyuma. Siku ya jana ya tarehe 17 ninatetemeka kwa nguvu zake Mungu. Nikasema kitu gani? Bwana akaniambia, sitisha hilo kongamano, usihangaike na watu, utachoka. Unatengeneza praise waimbaji ili tuifumue dunia. Wamenikataa mimi, hawajakukataa wewe. Waache, nenda tengeneza mahema ya kubeba watu wengi, nitakuletea vyombo na magari ya uende upesi, kwa kuwa una nia yangu ya kunitumikia. Haya ndio alioniahidi Bwana. Kwa hiyo Mwalimu Tengwa aliyebeba injili ya uamsho na sanduku la agano, ninakwenda kama mtu mmoja nikiwa nimejikana na yatafanikiwa mambo haya niyanenayo. Walio upande wa Bwana na waje nyuma yangu, tuyatengeneze mahema makubwa kwa ukubwa wake, na ihubiri injili kwa nguvu zake. Ninakwenda mkoa kwa mkoa. Ninyi ambao mko mikoani mmeshajitengeneza kwenye magrupu yenu, jiandaeni. Nikiwa nataka kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na taarifu na ninatangaza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nitatangaza kabisa kwamba nakuja kwenu. Mnajiandaa, Siku 5 kabla, wiki moja kabla, wiki 3 kabla, wiki 4 kabla, mnaanza matangazo. Mwezi mmoja kabla mnaandaa na matangazo huko. Mnakwenda kwenye redio, mnapeleka matangazo. Mji utazizima, utavuma, kila mkoa utakao ukanyaga utatekwa nyara, asema Bwana wa majeshi. Kila mkoa nitakao ukanyaga utatekwa nyara, asema Bwana wa majeshi. Bwana atateka nyara na amekwisha kuteka nyara maingilio ya kila mkoa na matokeo ya kila mkoa, barabara zake na anga yake na ardhi yake. Watu wakao mjini au vijijini wametekwa nyara na Bwana, tayari kwa mavuno. Walio wa Bwana na waje. Angalia hali ya kanisa ilivyo mbaya. Maaskofu wanajinyonga. Wewe mwenyewe unashuhudia maaskofu wanajinyonga tu kwa ajili ya madeni. Dodoma unasikia watu wanakufa. Unafikiri ni kitu cha kufurahisha unaposikia watu wanajinyonga chooni? Ni askofu, kiongozi wa dini, kiongozi wa madhehebu, kiongozi wa watu anajinyonga kwa waya wa simu. Unafikiria nini? Mwalimu Tengwa na watu walio nyuma yake mnasubiri nini? Kwenda kazini. Watu wanakufa katika dhambi. Kujinyonga ni dhambi mbaya mno, huwezi kusamehewa, maana umekatili uhai kabla Mungu hajataka. Majini hayo ndio kazi zake, yananyonga watu. Unapojinyonga namna ile unajikatisha maisha. Ni dhambi mbaya kubwa mno. Imetutia simanzi wa msiba wa huyu askofu wa Dodoma aliyekufa wa makanisa ya Methodist. Ametuumiza mioyo watumishi. Maana yake nini? Shetani anaua watu na nyinyi mmelala usingizi. Mnafikiri mambo ya kawaida. Ni mambo ambayo hayajawahi kutokea katika karne zilizopita, ni mambo ambayo hayajawahi kutokea kwenye miaka iliyopita, lakini yako mbele, na wachungaji wengi watakufa. Kwa nini? Kwa sababu wanalikataa neno la Bwana. Sasa ni hali ya kutisha sana, maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini ni viongozi wa dini na wana mizigo, wana mizigo. Kwa nini hutupi mizigo kwa Bwana na wewe ni mtumishi wake? Kwa nini humwachii Yesu mizigo yako? Maaskofu mnisikilize, tupeni mizigo kwa Bwana. Wachungaji mnisikilize, tupeni mizigo kwa Bwana. Mizigo, tupeni mizigo yake, nendeni kwa Bwana. Yesu anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Watu leo wako kwa Yesu miaka 20 wanasema sisi ni watumishi wa Bwana, sisi ni watumishi wake, sisi ni wahubiri wake, lakini wana mizigo hawajawahi kuitoa. Mizigo itawadhalilisha, itawaua, itawadhalilisha huku mnaona. Dunia itasimama kwa kustaajabu. Wachungaji, maaskofu na mama wachungaji wanajinyonga kwa sababu ya fedha za madeni ya vikoba, mikoba ya mabenki, madeni ya mabenki, mikoba, wanajinyonga. Kwa nini? Wanataka mafanikio ya haraka. Hawataki kumngoja Bwana na kupita katika nyakati ngumu. Sasa sikiliza, twendeni mlio upande wa Bwana tukaimalize kazi. Wale mlio tayari kusapoti utengenezaji wa mahema, kumbuka ni mahema makubwa mengi nayatengeneza. Tumekwisha kuanza kazi na fundi siku ya jana, tulitoa dukani vyoma mapema, tunatengenezea ofisini kwetu pale Morogoro mahema, fundi anayasuka. Mlio tayari kutoa sadaka kwa ajili ya kusapoti ununuzi wa mahema na vyuma, maana vinatakiwa vingi, karibuni kwa kuchangia sadaka zenu. Karibuni mchangie sadaka. Ninawakaribisha katika baraka. Ni baraka ya kipekee, haijawahi kutokea. Ukimtengenezea Bwana mahema ya watu watakaokaa nyakati za taabu, ili wasiwe na haraka ya kuondoka. Na mimi niwafundishe kidogo kidogo, bila haraka, taratibu taratibu, niwe na muda wa kutosha kusema na watu katika kila mkoa, nisiwe na haraka ya kupita kama wanasiasa wanaofanya kampeni ya kugombea nafasi mbalimbali serikalini. Wakati huu wa uchaguzi wanazunguka kufanya kampeni katika mkoa kwa mkoa, hawana haraka, wanaongea pole pole. Mimi kwa nini niende haraka haraka, niongee haraka haraka? Kwa sababu Watu wamesimama tu barabarani wananisubiri niongee ili waendelee na shughuli zao. Kwa nini nisikae siku 5, siku 7 pamoja nao? Nikahakikisha huu mkoa umeelewa neno la Bwana na wamepatikana watu walioelewa, na tukawafundisha neno na kujisimamia, na ikabaki timu katika huo mkoa inayoelewa kuliko kufanya rasharasha na kuzibomoa madhabahu zao kweli kweli, kuziangusha madhabahu zao indeed. Kwa nini nipite haraka haraka, nisipite kwa utaratibu? Bwana amenibadilishia safari. Ilikuwa nipite siku 3 kila mkoa kama alivyoniambia hapo kwanza. Kila mkoa utaukanyaga siku 3. Lakini Bwana amesema kwa sababu nataka kuvuna watu, na mavuno ni mengi, na uovu umeongezeka, na mauaji yameongezeka, na mapigo yanakuja ni mengi. Zungumza na watu ukiwa una haraka, uwapate watu. Nataka kupata watu wangu wanisikie. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia huduma hii haina mifumo ya kukariri kiliturujia. Tunaweza tukaenda ukashangaa tunaishia mikoa minne tu tukiwa na mahema, wala usihoji. Tukatengeneza mahema kama tunavyokwisha kutengeneza, tukaenda tu mikoa minne. Mungu akwambia haya, nenda nje ya nchi. Naweza nikatengeneza mahema kwa ajili ya Tanzania nzima, tuende mkoa kwa mkoa. Nikamaliza tu, Bwana akaniambia nenda Dodoma, nenda Mwanza, nenda Kigoma, nenda Bukoba, alafu nenda Kenya. Kwa hiyo siwezi kumzuia Mungu, oh, mbona Singida sijaenda? Namsikia Mungu. Ndiye Roho aliyesema na kina Barnaba na kina Petro na kina Paulo walipokuwa wanajaribu kwenda Frigia, hakuwapa ruhusa. Wakajaribu kwenda huko wakazuiliwa, wasihubiri tena katika Asia, japokuwa walipewa ruhusa waende kuhubiri. Bwana akasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi iliyowaitia. Na wakatengwa na wakaenda kazini. Lakini kila mahali kuna mahali walifika wakazuiliwa wasihubiri neno. Kwa hiyo usinihoji, hata mimi mwenyewe sijui. Napokuwa nikitekeleza maelekezo ya Mungu na mimi nasikia mbinguni. Kwa hiyo tunakwenda wingu linakotaka na mimi ndio nalifuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linakotaka wingu kunipeleka na mimi nakwenda sawa sawa na wingu lake. Nguzo ya moto inavyonielekeza na mimi ndivyo naifuata hiyo nguzo ya moto. Wingu linaponiongoza wakati wa mchana na mimi ndio nafuata wingu linakonielekeza. Kumbuka hii ni huduma ya uamsho, sio madhehebu, sio dini. Kwa hiyo huu ndio msimu na utangaza kwa watu wote. Mwalimu Tengwa vikao vyake vinafanyikaga wazi wazi na maelekezo yake, maana sijui kwa nini nikwambie mkiwa wawili au watatu peke yenu. Mungu kaniambia weka YouTube. Elekeza maelekezo haya kwa watu wote ili wasikie. Kwa nini? Maana kanisa la Mungu ni kanisa familia, liko duniani kote. Ni kanisa familia. Kwa hiyo kama ni kanisa familia, maana yake familia ya Mungu anaijua yeye mwenyewe. Ni familia yake. Ni familia yake. Anaijua Bwana. Kwa hiyo kwa kuwa ni familia yake, maana yake unaweza ukahisi kwamba wanaokufuata leo ndio familia ya Mungu, kumbe sio. Kumbe familia ya Mungu ni wale ambao watazaliwa njiani, pengine hao ndio familia ya Mungu. Pengine watazaliwa na injili ya mwaka kesho, hao ndio familia ya Mungu. Maana wana wa Israeli waliotoka Misri hawakuingia Kanaani isipokuwa Joshua na Kalebu peke yao, na watoto waliozaliwa njiani. Pengine watakaoenda na huduma hii wako njiani, wako huko wananisubiri. Kwa hiyo napotoa maelekezo nayatoa kwenye madhabahu ya uamsho duniani, sio kimkoa, sio kinchi, wala sio kieneo, wala sio kijamii kwa jamii ya watu. No, ni familia ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuna familia ya Mungu, kuna watu wako China, kuna watu wako kule Canada, kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Lubumbashi, kuna watu wako Mumbai, kuna watu wako Malawi, kuna watu wako Uganda, kuna watu wako Kenya, kuna watu wako Saudi Arabia, kuna watu wako Qatar, kuna watu wako Urusi, kuna watu wako Ukraine, kuna watu wako Brazil, kuna watu pengine wako Jamhuri ya watu wa Kati, Jamhuri ya Kati huko, ya watu wa Mashariki ya Kati huko. Wengine sio wako wapi, wengine wako Israeli. Sijui majina mengine nayakosea, wewe unajua. Kwa kila mahali pengine watu wako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio familia ya Mungu. Kwa hiyo natoa maelekezo haya. Walio tayari upande wa Bwana, kama waliokuwa tayari waliomjengea Bwana Sayuni, mlima wa Mungu, nyumba ya maombi. Na mpaka leo watu hawatoki Sayuni, wanaomba. Wewe unavyofikiri kwamba hakuna watu Sayuni, watu wanaomba Sayuni, hawatoki. Kuna watu pale, hata ukienda sasa hivi utakuta watu wameomba, wako polini kule Sayuni, mlima wa Mungu, wamejifungia, wanaomba, wanamlilia Bwana. Jioni wanapata chakula, wanaomba.
Na wewe umekataa kutoka. Sikiliza, mapigo yanakuja. Hutaki kutoka kwenda kuomba. Nenda Sayuni bila kujali ratiba. Mwalimu Tengwa ametangaza maombi au hajatangaza? Nimetangaza kwamba barabara zinakwenda kufungwa, maji yanakwenda kuondoa masoko, maji yanakwenda kuondoa magari barabarani, stendi zinakwenda kuondolewa na maji. Kwa hiyo nenda kalie mlima Sayuni kwa maombi. Sikiliza, mlima Sayuni ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote duniani. Iko eneo linaitwa Morogoro, Kihonda Morogoro, pale Kiegea. Sayuni, mlima wa Mungu, ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote. Mahali ni Morogoro, mkoani Morogoro, kata ya Kihonda, pale Kiegea, Kiegea A, ndipo nyumba ya maombi ilipo. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa kwenda kuomba bila kujali ratiba, maana hakuna ratiba, ni kuingia tu na kuomba. Mnapiga simu ambapo hiyo simu inatajwa kila siku ni 0629 30 49 31. Ukifika Morogoro unapewa maelekezo jinsi ya kufika hapo. Uwe peke yako, uwe na familia, uwe na watu watatu, muwe wanne, ni kwenda kumlilia Bwana na kumlingana. Wakati huo huo tunakwenda mkoa kwa mkoa na tunatengeneza mahema. Wewe unajitia kutoa, unajisikia kutoa sadaka kama ulivyomjengea Bwana nyumba ya maombi tukaijenga hiyo Sayuni, jitie sadaka yako tena. Weka sadaka yako kwenye chombo kinachopita kwenye skrini yako. Weka sadaka kwa ajili ya kutengeneza mahema, kwa ajili ya kutengeneza mahema, kwa ajili ya injili ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, weka sadaka yako kwa ajili ya kutengeneza mahema ya injili ya uamsho. Mungu akubariki. Tunakwenda sasa, mwezi huu ni wakati wa kuandaa mahema. Mwezi wa 6 tunaanza safari ya mkoa kwa mkoa kwenye makongamano na kuvunja madhabahu za mkoa kwa mkoa. Ni semina ya maneno ya Mungu, lakini sisi hatuiti semina, tunaita msimu wa mabadiliko, msimu wa 7 wa ipokee nguvu ya mabadiliko. Ni msimu wa 7 wa ukamilifu wa Mungu wa injili ya uamsho duniani. Usiite semina wala usioseme maombi, bali ni maombolezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipojitoa sadaka, utatolewa sadaka. Mwalimu Tengwa anaongea kwa Roho wa Bwana. Bwana asema hivi, usipojitoa sadaka utatolewa sadaka wewe na nyumba yako. Maana yake nyumba yako itakwenda na mto, itakwenda na maji, nyumba yako itakwenda na vimbunga, maisha yako, biashara zako zitakwenda na mafuriko, vitu vyako vitakwenda na vimbunga, matetemeko ya ardhi yatapasua nchi, yatameza mali zenu, msipotubu na kumgeukia Bwana na kutoa mali zenu kwa Bwana. Mpeni Bwana sadaka inayowaumiza mioyoni. Usichangie tu kwa sababu unataka kuchangia. Toa sadaka inayokuumiza moyo. Mpe Bwana kile kikubwa. Mungu atakutendea mema. Kumbuka, unapotengeneza mahema kwa sadaka yako, sikiliza, utakaponunua spika, vyombo vya kuhubiria injili, nikwambie tunahitaji jeneta kubwa ya milioni 5. Tunahitaji vyombo vikubwa. Nikwambie hivi, utakapofanya hivi utakuwa limbuko wewe, kwa sababu utakuwa umetoa limbuko katika utumishi huu. Kumbuka utumishi huu umewindwa sana. Kumbuka huduma hii imewindwa sana muda mrefu. Kuna watu walitoa vyombo vya milioni 40, milioni 50, lakini wakataka kuniteka mateka, nikavikataa vyombo vyao, vyombo vya kuhubiria injili, lakini wakanambia nifuate maelekezo yao ya kuuza chumvi na mafuta na kujitia kwenye madhabahu za mashetani wanipeleke kuzimu ili niwe tajiri. Nilikataa. Kwa hiyo hapa ninawaambia wana wa Mungu wanaotafuta fedha yao kwa halali yenye kumpendeza Mungu, fedha teule anayo Bwana. Mungu amekupa wewe fedha teule ni kwa ajili ya kazi yake. Sikiliza, na dhahabu teule ni kwa ajili ya kazi yake. Bwana amekupa ili umtolee mali yako, isiyo ya kwako, ni ya kwake, lakini amekupa wewe uimiliki kwa muda, lakini ukiitoa itakuwa ya kwako kwenye uzima wa milele. Mungu anasema hivi, ikiwa mnakataa kuitumia mali ya dunia hii ya udhalimu, ni nani atakayewapa mali ya kweli? Kwa hiyo ukitoa sadaka yako na ambayo ni mali ya udhalimu ya dunia hii, Mungu ataifanya kuwa mali ya kweli baadaye kwenye uzima wa milele utakapoingia mbinguni. Mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo.
Mungu akubariki, Bwana akutendee mema, kwa sababu ni msimu wa saba wa mabadiliko, wa msimu mpya. Sikiliza, namba ya kutuma sadaka zimebadilishwa. Kwa hiyo utaona namba ziko hapo, sio zile za mara ya kwanza, ni namba zingine zimewekwa hapo. Utaiona hiyo namba inapita hapo, ni namba ya kutia sadaka. Ni 07 Vodacom, M-Pesa ni 0760 0760 200 300, 0760 200 300. Hiyo ni namba ya Vodacom ya kuweka sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tigo Pesa na yenyewe iko hapo, inapita kwenye skrini yako, na NMB na CRDB. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Baba, nakushukuru kwa upendo wako kwa ajili ya watu hawa walio tayari sasa kuingia msimu wa saba wa mabadiliko ya kiroho ulimwenguni, na kwa sababu wako tayari kutembea na wewe na kufanya kazi na wewe, wabariki katika kila wanaolifanya, watendee mema, wazidishie maradufu pale wanapotoa sadaka, ukabariki shughuli zao na biashara zao na kazi zao na watoto wao na waume zao, ikiwa wako upande wako. Wale walio upande wako watunzwe na wewe na wabarikiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, najua kabisa neno la msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi, bali kwa wanaookolewa ni nguvu za Mungu. Ikawe nguvu za Mungu, klipu hii inaposikika masikioni mwa watu, ikawe nguvu za Mungu. Mungu, pitisha kishindo wanaposikia injili hii, kishindo kikapige nyuma yao, kwenye masikio yao, hali ya kutetemeka na kuogopa ikasikiwe ndani yao, mioyo yao ikazizime na kutetemeka kwa jina la Yesu Kristo. Wakalipokea hili neno kwa nguvu zako na uwezo wako, ili mapenzi yako yapate kutimizwa katika huu msimu wa saba. E Bwana, enda nasi, usituchukue kutoka mahali hapa kama usipoenda nasi. Hiyo ni kauli ya Musa aliyoisema, lakini Bwana yapendeza kama nini. Hata mimi nikirudia hapa, enda nasi tena katika huu msimu wa saba, ukituvumilia Bwana, ukituchukulia, ukituvumilia, tuvumilie, utuchukulie kwa neema yako itubebayo, tubebe kwa mbawa zako, tubebe kwa mbawa zako. Tunajitahidi kuwakusanya wateule wako, lakini wanatuumiza. Bwana, tusaidie kuwavumilia, tusaidie kuwachukulia kila mmoja, tuweze kusaidika kuwachukulia wengine katika jina la Yesu Kristo. Twende kasambamba na kusudi lako ulilikusudia. Lakini Bwana, neno hili nasikitika kulisema. Oh, nasikitika kuliomba kwako, ninasikitika kulisema kwa ulimwengu. Katika maombi haya na katika sala yangu inayopaa kama uvumba, ninasikitika kuyasema haya. Aliye dhaifu miongoni mwenu, enyi wanadamu, sikieni, nawe shujaa. Naam, atakuwa shujaa kuliko Daudi. Aliye dhaifu miongoni mwenu, aliye dhaifu wa mwisho kabisa, atakuwa shujaa kuliko Daudi. Mnisikie wana wa Mungu, silele mama mbinguni kwenda silele mama, kumtumikia Bwana silele mama. Enyi mashujaa wake, inukeni tuitende kazi yake. Enyi watu mahodari, inukeni tuitende kazi yake. Enyi mlio mashujaa wa imani, msikate tamaa wala msiogope. Bwana ameona vyema kuwapa ule ufalme. Pengine Mungu ameona, aliona pengine tungepoteza milioni zaidi ya 50 kuandaa kongamano Dar es Salaam kwa watu wasiosikia. Ameona bora hizo fedha zigeuzie kutengeneza mahema na kununua vyombo vya injili vya huduma hii. Geukeni msikate tamaa. Geukeni msikate tamaa. Jivikeni moyo wa utayari kila mnapoisikia sauti ya Bwana. Msinungunike kusema tumechoka. Msiwe kama wale walioangamiza jangwani, ambao neno la Mungu halikuchanganyikana na imani ndani yao. Waliolisikia wakadharau maagizo ya Musa, wakamdharau Mungu, wakafa jangwani.
Msinungunike, najua mmetoa sana sadaka, lakini msichoke, endeleeni kutoa tu. Dunia inapita na mambo yaliyomo. Endeleeni kutoa tu, msichoke. Siku moja mtanikumbuka kwamba niliwaambia. Mtakumbuka kwamba nilisema na ninyi. Mtakumbuka kwamba niliwaambia. Pengine mtakumbuka mkiwa kuzimu. Pengine mtakumbuka mkiwa jehanamu. Msikumbuka mkiwa huko. Basi kumbukeni mkiwa mnavikwa taji mbele za Baba. Pengine mtakumbuka mkiwa mbele ya kiti cha enzi mnahojiwa, kwa nini hamkufanya kazi kwa wakati? Enyi mashujaa wake, inukeni kama mtu mmoja, tuitende kazi. Mtajibu nini siku ya mwisho msipoifanya kazi kwa utayari wa mioyoni mwenu? Mtajibu nini? Mtajibu nini? Msije kuzikumbuka nyakati hizi mkiwa katika taabu. Msije kuzikumbuka nyakati hizi ikiwa vita ya Harmagedoni iko mbele yetu. Mnaona vita ya Israeli na Hamas haikomi. Hii ni maandalizi ya Harmagedoni. Baadaye itakuja vita ya Gogu na Magogu. Baada ya mpinga Kristo inakuja vita ya Gogu na Magogu. Tumikieni Bwana. Mnaona watoto walivyokufa kwa vita huko Israeli, huko Gaza, watoto wamekufa, hawana makazi, watu wanawake hawakimbia, hawana makazi, kila siku wanahama tu, nyumba zao walizokuwa wanakaza magorofa hazipo tena, magari yao yamepigwa mabomu. Usijivunie magari yako wala mali yako. Mpe Bwana kabla mabaya hayajakufika. Mpe Bwana magari kwa ajili ya Injili. Mpe Bwana mahema kwa ajili ya Injili. Mwingine ajitokeze aseme mimi natengeneza hema moja, mwingine na mimi natengeneza hema lingine. Tengeneza tu tuwe na mahema mengi, tuweke na lifuso lilori likubwa la kubeba, twende tukaihubiri Injili. Tusiwaachie Freemasoni uwanja wa madhabahu ya Bwana duniani, wao ndio wakajitamba. Tusiwaachie wakaudhirisha uovu wa shetani kwamba ndio ana hela, shetani anatamba mjini. Kuweni na wivu wa Bwana enyi watu wake. Kuweni na wivu wa Bwana, msiwaachie mabali wajenge madhabahu ndio zionekane kubwa mjini. Msiwaachie mabali waandae mikutano mikubwa ya kusema tunaponya watu, kumbe wanawadanganya. Msiwaachie Dodoma, msiwaachie Arusha, msiwaachie manabii wa uongo Dar es Salaam, msiwaachie manabii wa uongo Arusha, msiwaachie manabii wa uongo Dodoma, msiwaachie manabii wa uongo Morogoro, msiwaachie manabii wa uongo Mwanza, msiwaachie wakaitawala Mbeya, msiwaachie manabii wa uongo wakatawala Tabora, wakaitawala Kigoma, wakatawala Njombe, wakatawala Arusha, wakatawala Kilimanjaro, wakatawala Tanga. Msiwaachie. Sanduku la agano liko tayari, injili ya uamsho iko tayari kwenda kuzipindua madhabahu zote za uovu kwa ukubwa wa utukufu wake. Ikiwa mko tayari, basi twendeni tukamtumikie Bwana. Mungu awabariki na awaheshimishe wote watakaotoa sadaka. Mungu wangu aliyenituma awaheshimishe wote mtakaotoa sadaka kwa injili hii. Wote mliokuwa tayari kutoa sadaka kwa injili hii, Mungu akawaheshimishe. Kumbuka namba ya Vodacom ya kutoa sadaka yako ni 0760 200 300. Ni 0760 200 300 ni namba ya kutoa sadaka yako. 0760 200 300. Hiyo namba ya Vodacom. Namba ya Tigo inaonekana hapo kwenye skrini yako kwa ukubwa, na namba ya CRDB inaonekana kwa ukubwa, na namba ya NMB inaonekana kwenye skrini yako kwa ukubwa. Shalom, shalom. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.